Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa St. Joseph Cathedral TV. Jina langu ni Daniel Anton Lingwentu na bado tupo katika safari yetu ya wito. Kipindi hewani ni Wito Wangu, nami nakukaribisha leo. Niko na Padre John Kulwa, yeye ni mlezi na mwalimu katika seminari kuu ya Segerea. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Yale baba.
Karibu, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Tunaanza safari yetu ya wito ukiwa na mimi, lakini napenda nikurudishe nyuma zaidi. Natambua kwamba una miaka 25 sasa, lakini kabla tukujua miaka yako 25, je, tunamjua nani huyu Father John kabla hajawa Father John?
Na alikuwa kijana tu huko Chato. Na nimesoma shule ya msingi Chato huko. Baada ya kumaliza hapo nikaingia sekondari Tabora School, Tabora Boys. Okay.
Okay.
Nimesoma hapo. Basi katika kujihusisha na mambo ya imani YCSC wakati ule walikuwa naita hivi Legion of Mary, Legio Mariae. Basi vijana na kwaya.
Na kwaya.
Nilikuwa nafundisha nyimbo.
Ulikuwa ni mwalimu wa kwaya?
Nafundisha vijana. Tulikuwa ni kama kigango pale na Tabora Boys. Na Tabora Girls, kwa hiyo tunachanganyika tutengeneza kwaya moja.
Kwa jirani zenu, wale ndo sauti ya kwanza na ya pili.
Sisi ndio napiga verse na sauti ya tatu. Mimi ndio mwalimu nawafundisha.
Hamna wimbo wote ambao ushakutunga labda?
Hapana. Niko nafundisha za wengine.
Kwa hiyo baada ya kumaliza Tabora Boys, baadaye
Baada hapo sasa nilipokuwa na kuwa active katika mambo haya ya Mungu, vijana akaona lakini huyu nafaa zaidi kuwa padri huyu. Mbona yuko hapa? Akaanza kunipress sasa. Lakini wewe ni padri bwana, kwa nini uko hapa? Nenda seminari. Kama utani utani ukaanza kuniita Father John, Father John, Father John. Nikaona mbona kataito kananoga haka.
Kaka alikata ito kazuri.
Inalia vizuri kabisa Father John. Kuliko kuwa Father, maana ilikuwa ni shule ya kijeshi ile. Sasa Father John, Father John inalia vizuri.
Father John.
Lakini itawezaje kufikia sasa? Sasa kulikuwa na father kule alikuwa anakuja kutoka Kipalapala seminari, anakuja Tabora Boys, anatufundisha dini. Sasa nikamuuliza bwana, hivi kweli kutoka shule za serikali mtu anaweza naye akaingia seminari tena? Mbona inawezekana bwana. Sasa wewe ni wa jimbo gani? Sasa mimi jimbo la Rulenge Ngara huko. Wakati ule alikuwa Rulenge Ngara, alikuwa Rulenge tu. Sasa wewe kaende Rulenge huko, process itakuwa ngumu. Ombe hapa hapa tu Tabora, uingie jimbo la Tabora. Mungu ni yule yule na kanisa ni lile lile. Utashindwa kufuatilia. Sasa naendaje? Nenda kamuone askofu. Nikaona basi kaenda kumwona askofu. Wakati ule ndio askofu mpya sasa ameingia, Mario Mgurunde. Kaenda bana. Fika pale, karibishwa. Kama nikaweka nia yangu. Askofu, mimi naomba niingie seminari. Sasa kale ka ufupi sana, nilikuwa mfupi sana.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka nadhani 86 hivi. Sasa labda kijana ka shule msingi au kanataka sasa kwenda nani seminari ndogo labda.
Seminari.
Sasa nataka seminari kuu. Ni padri. Usome kwanza, twende hivi hivi. Sasa unasoma wapi? Nasoma Tabora Boys, namalizia form 6. Kumbe. Mimi fikiri katoto ka wapi haka. Basi vizuri, kama una nia hiyo, unaweza tu kuna nini? Wewe tukaandike sasa barua ya maombi rasmi. Nikatoka nimefurahi sana. Kufika pale nikatangaza na mimi kwa rafiki yangu ambaye tulikuwa tunalala bweni moja, kitanda kimoja cha double decker. Mimi juu yeye chini. Usiku nikamchungulia, neighbor, mimi naenda seminari bwana. Sasa inawezekana? Inawezekana, father amesema inawezekana. Na askofu amesema unaandika tu barua. Wewe umeshaandika? Eh. Iko wapi? Hapa. Ngoja na mimi niandike bwana. Kaandika. Akanipa nikazipeleka sasa. Nimepata na mwingine anasema na yeye anataka kuwa padri.
Na barua yake hii hapa. Sasa barua askofu. Askofu akazisoma hapo hapo zile barua. Alipomaliza ya kwanza kaza ya pili, kabla hajamaliza sasa, inaonekana hizi barua zimeandikwa na mtu mmoja.
Inawezekana ulimwandikia.
Sasa yeye alipoisoma akapata yale mawazo yale, akatiririka mwenyewe sasa. Sasa hapana, ila tu tulikuwa tunashirikishana mawazo. Kumbe nyinyi marafiki basi. Basi vizuri, mkimaliza pale hapo shule mkifaulu vizuri mtaanza sasa malezi. Malezi, lakini kabla ya malezi lazima kwanza muende jeshini. Jimbo la Tabora askofu alitaka kila anayetaka kuwa padri apite jeshi.
Mujibu wa sheria.
Wa jimbo la aende. Ingawaje kama unataka kuwa padri ungeweza kuna nini kuacha tu. Lakini akasema lazima kwa jimbo la Tabora uende huko. Basi kweli tukamaliza, tukaenda National Service, majibu ya mitihani yakaja yanaruhusu kuendelea na nani na seminari. Tukaanza malezi sasa. Nyumba ya malezi tukaingia. Pigo mambo ya liturujia, mambo ya ibada, mambo ya sala, mambo ya fagilia kabisa ule sekondari. Tuingie kwenye line sasa ya seminari, seminari.
Ya seminari.
Baada ya mwaka mzima tukaruhusiwa kuingia sasa seminari kuu. Mimi nikaenda Ntungamo. Mwenzangu akaenda Kibosho. Piga miaka miwili kule, tukakutana tena Segerea. Tukapiga pale miaka yetu minne, basi uchungaji. Sasa kwenye uchungaji huko mwenzangu kidogo akakwama kwama, akacheleweshwa cheleweshwa cheleweshwa.
Kwama.
Mimi nikanyosha moja kwa moja bila changamoto. Maliza uchungaji, ushemasi, upadri mwaka 95. Basi posti ya kwanza ikawa Urambo. Piga injili kule Urambo. Baada ya injili kupiga kule, askofu sasa, ila kijana nataka ukasome. Kasome. Unapenda kusoma somo gani? Napenda sheria za kanisa. Basi tafute shule ambayo wanafundisha vizuri. Kanitafutia huko nani Canada. Nani chuo kikuu cha Mtakatifu Paulo. Basi nikaenda kusoma huko.
Panda ndege.
Boy ingilio. Ilikuwa sijawahi hizi.
Ilikuwa sio kawaida, enzi hizo kupanda ndege.
Ilikuwa sijawahi kwa kweli. Ilikuwa sijawahi. Safari ya kwanza nilikwenda Canada. Kwa ajili ya mambo ya Mungu haya.
Ni wito tu ulikuwa.
Ni wito basi kule napo nikapiga miaka yangu karibu mitano hivi. Nikafanya nani sheria za kanisa, lakini nikaona maliza hiyo nikafanya tena nani pastoral counseling. Baada basi nikarudi. Kurudi nikakaa. Nilipofika tu askofu akasema sasa ukafundishe. Maana wananisumbua sana hao baraza la maaskofu, nataka mtu wa sheria za kanisa. Sasa askofu, sasa mimi nikafundisha, sasa nataka nifanye kwanza parokiani. Ah, kweli akatulia, sasa basi nitawaambia. Unataka kupata experience kwanza ya parokiani vizuri, nitawaambia. Akaheshimu nani ule uamuzi wangu kweli. Akanipanga Ipuli kule. Nikaanza kupiga piga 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 kule. Baada ya hapo sasa ndio sasa unasemaje? Maana wananiuliza, niko tayari. Sasa nikaenda Kipalapala, nikakaa kwa miaka sijui miwili na kitu. Nikapata transfer kuja Segerea seminari. Sasa hapo ndio nimekaa nimeweka kikao kabisa tangu enzi zile mpaka leo.
Tangu mwaka gani?
Ilikuwa 2000 na ngapi? Na nne Kipalapala kutoka mpaka leo. Kwa hiyo seminari imekaa tangu 2004. 2004 mpaka leo.
Miaka mingi sana, miaka 16.
Exactly. Yeah, 16 seminari.
Ni safari ndefu sana na ina mambo mengi mazuri ya kuchangamsha, kufurahisha. Lakini je, kwa upande wako uliona changamoto gani? Hasa ukiangalia wewe ulikuwa ni mtu ambaye unapata wito lakini hukuwahi kujua seminari. Yaani unaijua seminari ndio wakati hatua kubwa zimeanza kufikia. Changamoto gani ambayo uliipata kipindi hicho?
Na sio nadhani nipokeza muujiza wangu. Safari ilikuwa laini kweli, laini kweli yani. Moja kwa moja tu hivi wima, wima kabisa.
Na hata je baada ya kuingia katika wito, yani baada ya ile 95 sasa kuwa padre, je, ndani ya maisha ya utume kuna changamoto yoyote ambayo pengine uliona?
Wima tu na penyewe vizuri tu. Nilipokea muujiza aisee. Kweli kabisa yani utume wangu wote umeenda smoothly kabisa mpaka leo.
Ilikuwa ni muujiza kweli.
Kabisa nafurahia tu. Kabisa.
Ni jambo zuri sana.
Ni muujiza mmoja wapo aisee.
Tutoke katika safari ya wito, tuje pia umekaa seminarini na una mpaka leo uko seminarini. Unaonaje hali ya miito ya sasa na zamani kipindi ambacho ulikuwa umeifika?
Ya wakati wangu mito nadhani ilikuwa kidogo kulinganisha na sasa.
Wakati wetu kidogo ilikuja mito mingi hata tukakosa pa kulala. Halafu ikashuka tena sasa, ikashuka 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 ikashuka. Mpaka maaskofu wakawa nafikiri labda kwamba wafunge seminari moja au ya Segerea au ya nani ya Kipalapala iwe moja tu, maana it doesn't make any sense. Wanafunzi 19 mwaka wa 4 sasa mnafanyaje sasa? Gharama za bure tu. Lakini wengine wakasema hapana, Mungu ataleta mito, tusali jamani. Sala zikapigwa zikapigwa. Hivi karibuni mito imefumuka, huwezi kuamini. Vijana wengi mpaka sasa maaskofu wamekosa pa kuwaweka. Imebidi wafungue seminari nyingine sasa huko Nazareti kama huko. Sasa hapo sasa ni kidogo seminari hii ya Kipalapala na Segerea zimepumua. Vinginevyo mzigo ulikuwa umezidi. Lakini sasa tunashukuru kwamba imefunguliwa hiyo, tutagawana kidogo kidogo iwe sawa. Lakini mito sasa hivi ni mingi sana. Mingi sana.
Na labda pengine tunafahamu mnatokea watu ambao wenye mito wanatokea kwa wazazi, na mchango wa wazazi unauonaje kwa vijana wao, au unawashauri nini wazazi hasa kwa vijana ambao wanaanza safari za wito?
Kusema kweli, kwa kwanza wazazi katika safari za wito waanze wenyewe kuwasoma vijana, huyu ana maelekeo gani. Wakiona kama huyu kweli ana maelekeo ya kumtumikia Mungu, basi wamsaidie. Lakini wakiona kwamba huyu hamna, basi wajaribu kusali zaidi, kuangalia. Lakini wakijiridhisha kabisa kwamba huyu hamna, wasimlazimishe, hata kama wanapenda wapata padri, wamwache kabisa huru. Vinginevyo itakuwa tabu sana, anaweza kuingia kule kwa heshima tu ya baba au ya mama, napenda niwe padri, ataishi maisha ya tabu kwa sababu sio ya kwake. Inakuwa wito wa baba, na baba akifariki hata anaweza kuacha upadri. Yaani hiyo lazima wajifunze wazazi kwamba kama Mungu amemwita mtoto wangu, tutaona dalili za mwanzo mwanzo. Sana mambo ya ibada ya sala na nini, kupenda kanisani nini, ni viashiria vidogo vidogo. Hata
Kama ulivyokuwa unapenda kwaya
unaona mimi vijana wenzangu ndio wakajua kama huyu sembuse wazazi sasa wakishindwa kujua kwamba kuna dalili ya kupenda ibada, kupenda Mungu, kwani utumishi vipi, unamuuliza sasa.
Father John.
Lakini wewe tunakuona kama unapenda sana mambo ya Mungu. Vipi utumishi wewe padri? Unachokoza chokoza. Mbona unaweza? Hata hiyo inaweza kusaidia kumpa nani neno la kuimarisha kwamba wewe unaweza. Ndio mimi aliniimarisha wale mavijana kwamba wewe ni padri. Wewe ni padri, wewe ni padri wewe.
Usikimbie.
Sasa vitu vya namna hiyo wazazi wakifanya inawezekana kabisa. Na kuzungumza juu ya upadri kwamba inawezekana, kwa sababu vijana hawajui. Hata mimi nilikuwa sijui. Kama nilivyokuambia kwamba mtu yeyote kama akikosa fursa ya kuingia seminari ndogo bado ana nafasi. Wapo vijana chuo kikuu wengi sana hawana habari, kumbe na wenyewe bado wanaweza kuingia seminari. Wengine wana profession zao, madaktari, walimu, hawajui kwamba wana nafasi bado ya kuwa mapadri. Sasa hivi vitu ndio vya kuongea kwenye familia na nini, watu tutapata mito mingi sana. Sio lazima kupita minor seminary katoto kale. Kwanza kule minor seminary hata mtoto mwenyewe ajui hata upadri labda ni ruiruiru tu fulani, au wazazi wengine wanataka kupeleka kule kusudi wakapata elimu nzuri, lakini mtoto hataki na wazazi hawataki. Na ndio maana unakuta darasa alikuwa labda 40, wanaoendelea na seminari kuu labda watano, mengine yote anaacha.
Na umeniambia umesoma sheria ya kanisa. Je, tukiachana na hao ambao wanajiunga seminarini kipindi hiki baada ya masomo ya sekondari, je, kwa watu ambao pengine wapo ndani ya familia au wengine wakuta amezaa, yani yuko na familia, sheria ya kanisa je, inamruhusu mtu yule atapopatwa na wito au kujisikia kuwa padri kuweza kuacha mengine na kuanza safari?
Yaani yeye ana mke tayari. Ana mke tayari? Au ni mwiko sasa, ameshavunja mwiko.
Na kama ana mwanamke ambao, maana maisha ya watu duniani tunajua kuna wengine ambao wapo wanaishi na wanawake lakini wamezaa nao tu.
Hamna, utaruhusiwa. Yaani uwe huna hiyo miko mama kando kando ya pembeni, uko vizuri tu, ni kijana hata kama miaka mingapi, lakini wakicheki historia yako huna matatizo hayo ya mahusiano na nini, kwa sababu ni commitment hiyo. Sasa unamwachia nani? Hapo hawatakuruhusu.
Basi ni jambo zuri sana, nashukuru kulifahamu. Lakini tuachane tu na swala la nani la masuala ya changamoto za wazazi. Kuna hili swala pia la utandawazi kwa vijana, ambapo pengine kwa sasa hivi vijana wengine wanapotea kuhusiana na utandawazi.
na inawafanya wito wao uyumbe. Je, kwa upande wako unaonaje utandawazi katika pia swala la uinjilishaji?
Na utandawazi kwa kweli nadhani unayemyumbisha ni mtu ambaye ana maelekeo hayo, kwa sababu utandawazi kuna mambo mengi sana mazuri. Kama mtu amelelewa vizuri kiimani, atachagua kwenye mtandao, asikilize Baba Mtakatifu anasemaje, asikilize Radio Tumaini anasemaje, TV Tumaini anasemaje, ataimarishwa sana. Lakini yule ambaye maelekeo yake yako huko, ataacha hivyo akatafute yale ya ovyo ovyo kwenye utandawazi. Na kwa kweli sasa hata namna ya walezi kucontrol hiyo ni ngumu, kwa sababu utandawazi uko mkononi, kwenye simu, uko wapi? Akijifunika shuka anaangalia anachotaka, utafanyaje sasa? Utafanyaje sasa? Labda sasa umkute sasa ameingia kwenye mambo hayo waziwazi, ukamfumania, unamfukuza na kumfukuza sasa.
Na kesi kama hizo seminarini zipo za masuala ya utandawazi.
Ndio wanafukuzwa wewe seminarini, wanafukuzwa sana. Wakikukamata na mambo kama hayo, ndio umevunja miko, wanakuondoa tu, wanakuondoa tu. Kujificha mpaka ukawa padri, utakuja kudani kusimamishwa baadaye. Kwamba wewe unaishi sio maisha ya kipadri haya, watakusimamisha. Kwa hiyo afadhali kuwa wazi. Kama unaona kwamba haya mambo yanayokatazwa wewe ndio unayoyataka, siuache sasa uende huko. Kwa nini ung'ang'anie mambo ambayo huyataki na hayo unayoyataka unaiba kwa kuiba? Ujue mkweli katika nafsi yako. Kwa kweli mimi hivi vitu ndivyo ninavyovipenda. Kwani kuna mtu amekung'ang'aniza huku? Uende sasa huko. Kwa sababu tunataka furaha. Kigezo kikubwa kabisa cha kwamba wewe umeitwa wapi ni kufurahia yale maisha. Ile miko inayosema kwenye upadi unaifurahia? Kama unaifurahia ni ishara nzuri kabisa kwamba wewe umeitwa kwa padri na utadumu. Lakini kama ni kero, ikigongwa kengele ya sala unaona ni kiama, sasa utaishije tu padri sasa? Wanasema sijui leo kuna kitubio ni kiama, wewe utakuwaje padri sasa? Kigezo ni hicho. Wakisema hiki usiguse wewe ni mseminaristi, wewe unaona tabu. Hiyo ni dalili kabisa kwamba wewe huna wito wa upadri. Na Mungu hakulazimishi wewe padri. Hakulazimishi, hata ukiwa sehemu nyingine unabarikiwa tu, unabarikiwa tu. Waende wale ambao wanafurahia mfumo huu umewekwa na Mungu ndani ya kanisa.
Tutoke hapo kwenye safari nzima ya wito wako mpaka hivi sasa, tuje katika maisha tu ya kawaida ambao wewe unaishi. Tunajua kipaji kimoja umetuambia kwamba ulikuwa unapenda sana kwaya. Hichi ni moja ya kipaji ambacho unacho. Lakini je, katika maisha ya kawaida wewe Father John Kulwa unafanya mambo gani mengine ya kijamii ambayo yanakufanya ufurahi pia?
Basi seminarini ndio ni jumuiya yenyewe. Kwa seminari utafanya nini zaidi ya kuwafundisha wanafunzi? Kwa sababu ni full time job ile.
Au labda kucheza nao pia michezo labda mbalimbali.
Miguu imeshazeeka hiyo haiwezi kucheza, labda si karata au bao.
Ila zamani ulikuwa unacheza wakati una nguvu.
Nilikuwa nacheza cheza nani table tennis nini, basi nadhani hata hiyo na siwezi tena.
Sasa table tennis si ulikuwa,
Tunafanya nani kutembea tembea tu, unatembea unanyosha miguu basi.
lakini ujuzi wako mkubwa wewe ni kwenye kwaya. Yaani kwaya tukikupa
Kwa sasa sitaki kuwaingilia vijana na wenyewe na waachie uhuru, labda kuwashauri tu.
kinanda.
Kinanda wanachezea chumbani.
Baba, isije kama kuna vipaji vingine unafukia talanta.
Hapana, kwa sababu gani? Wapo vijana wanajua kucheza kinanda na wanasaidiana wao wenyewe, na mimi niko tayari kumsaidia yote ambaye anaona kwamba huko hawezi kupata msaada zaidi, anahitaji mimi naweza kumsaidia. Na lazima uwe unachungulia kama kuna ushauri na utoa kwamba hapa inatakiwa hivi, au mtu ametunga wimbo anaona haiko hivyo. Hapo niko makini sana, lazima niwaambie.
Baba, tunakushukuru sana, lakini mwisho kabisa nimalize, ni miaka 25 sasa tunasherehekea tangu 13 Juni 1995 mpaka leo.
11.
Awe ni 11 Juni mpaka leo hii tunasherehekea hii miaka 25. Je, una neno gani la kuambia watu kwa miaka yako 25, kwa wale ambao ni wadogo zako pia ambao wako chini yako na wengine ambao wanafikiria watafika lini?
Basi nadhani kama nilivyosema, kila mtu sasa wa vijana ambao wanaona hawajaamua wanataka wapi, wazidi kusali, muombe Mungu Roho Mtakatifu awaangazie, watambue kweli wameitwa wapi. Na sisi ambao tayari tumo humu na kwa neema ya Mungu tumeweza kufika hii miaka, basi waendelee kutusapoti kwa sala, tuunge mkono kwa sala, tusindikize kwa sala, ili kazi ambayo Mungu ameanzisha ndani yetu aweze kuikamilisha vizuri mpaka mwisho.
Asante sana baba, mimi nikushukuru kwa muda ambao umetupa kuongea nasi. Mungu akubariki zaidi, upate miaka mingine 25.
Amina, amina, amina. Asante sana.
Basi nikushukuru mtazamaji wa St. Joseph Cathedral TV, na hivi ndivyo ambavyo namaliza siku ya leo. Safari ya wito inakamilika na Father John Kulwa toka pale Seminari Kuu ya Segerea. Langu jina ni Daniel Anton Lingwentu, nikiendelea kukuhamasisha ya kwamba bando lako tu ndilo litatufanya utume huu uendelee kabisa. Nikushukuru sana, nikutakie.